Waislamu wafuasi wa Muhammad kamili wamejitokeza kimasomaso, wanajitokeza. Nasema kijana bana we si Qurani hizo unazosoma, si Qurani hizo, si aya, hazisomwi hizo. Basi simnionyeshe asomwa vipi Qurani, nionyesheni asomwa vipi. Sawa, nataka nijibu mmoja tu hapo ambaye amesema kwamba anauliza kwa nini mimi siwezi nikamwabudu yule Allah wa Qurani, yule Allah aliyekuwa introduced na Muhammad. Kwa nini si Wakristo hatuwezi kumwabudu huyo? Jambo la kwanza mimi nakupatia sababu moja tu, yeye si muumbaji. Allah wa Qurani si muumbaji, hajaumba lolote kwenye hii dunia. Anashindwa hata na Yesu Kristo ambaye katika Qurani 3:49 aliumba ndege na udongo kisha akampa pumzi akapaa. Lakini huyu Allah hakuumba chochote. Nifuatilie katika hizi hoja zangu. Ukisoma Qurani 7:54 Allah anasema hakika Mola wenu ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kwa hivyo Qurani 7:54 anasema ameziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Ukirudi Qurani 41:9 inasema Mungu Mwenyezi ameumba ardhi kwa siku mbili. Unasikia hapo? Ati Mungu Mwenyezi ameumba ardhi kwa siku mbili. Tena ukirudi katika Qurani 41:12 inasema Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu saba katika siku mbili. Unasikia hivyo? Hebu nifuatilie kwa karibu kwanza niwaambie hii story venye inaenda. Ukisoma Qurani 7:54 Allah amesema ameumba mbingu na ardhi kwa siku sita kisha akapumzika kwenye arshi yake. Ukisoma Qurani 41:9 Allah anasema ameumba ardhi kwa siku mbili peke yake. Na ukisoma 41 Qurani 12 inasema akazifanya mbingu saba katika siku mbili. Sasa hebu nataka muangalie, kule amesema ameumba kwa siku sita mbingu na ardhi. Hapa anakuja anasema mbingu ameumba kwa siku mbili na ardhi akaumba kwa siku mbili. Sasa mbili na mbili ukiongeza hizo mbili na mbili zinakuja sita kweli, zile ambazo anasema ameumba hii dunia mbingu na ardhi katika siku sita zinatimia zile sita kweli ukifuatilia hizo hoja hizo. Hajaumba, na kama angekuwa ameumba angekuwa hawezi kujipinda ulimi mwenyewe. Hawezi. Amejipinda ulimi kwa sababu hajaumba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati wal ardi fi sittatin ayyam. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Straight Path Dawah, karibuni sana katika utazamaji ulio bora zaidi. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Hapa niko katika msitu wa Mlima Kenya ama porini huku. Kama unavyojionea mandhari hapa ni mandhari mazuri kabisa. Unaona kuna mto, kuna maporomoko ya maji pale ama waterfalls ukipenda, na vile vile forest, yani kama wanavyosema wazungu. Siku ya leo ndugu watazamaji, ningependa ni mjibu kijana mmoja ambaye nafikiri kama vile anatafuta umaarufu kupitia Qur'ani kwa kuikashifu Qur'ani huku akimkashifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, akisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani hajaumba kitu. Lakini huyu kijana labda huenda anatafuta labda umaarufu, na nilikuwa nimekaa kwa muda nafikiria nimjibu ama nisimjibu, lakini naonelea ni vizuri tuweze kumjibu kwa sababu tumsaidie yeye pamoja na wengine ambao huenda wanafikira kama ile ya kusema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio muumbaji. Kumbuka katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja katika majina yake matukufu anaitwa Al-Khaliq. Al-Khaliq manake ni mwenye kuumba. Kwa hivyo hoja ambayo kijana anaitoa na mtaweza kumsikiliza ni katika sura ya 7 aya ya 54 ambayo inasema hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim, hakika Mola mlezi wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi katika siku 6, kisha akatawala juu ya kiti cha enzi. Huufunika usiku na mchana ufuatao upesi upesi, na jua na mwezi na nyota zinazotumika kwa amri yake. Fahamuni kuumba na amri zake. Ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote. Kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 7 aya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ameziumba mbingu na ardhi, mbingu na ardhi, mbingu 7, ardhi 7, Katika siku sita. Kwa hivyo hapo tuelewane vizuri. Lakini kijana anatoa hoja katika sura ya Al-Fussilat ambayo inasema hivi, Al-Fussilat aya ya 9 na ya 12. Kwa hivyo wacha tusome tusikilize vile inavyosema. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, sikilizeni ndugu watazamaji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili. Hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili. Kule tumesikia Mwenyezi Mungu ameziumba mbingu na ardhi. Ametaja vitu viwili, mbingu na ardhi katika siku sita, 6 days ama vipindi sita. Maana ndani ya Qur'ani ama kulingana na Qur'ani, siku moja kwa Mwenyezi Mungu ni miaka mingi, inaweza kuwa miaka mingi, sio siku kama hii ya jua na mwezi, kama vile Biblia inavyosema ikawa jioni ikawa asubuhi, ama ikawa asubuhi ikawa jioni, siku ya kwanza. Hapana, kwa sababu siku ambazo zinatajwa ndani ya Biblia, na ningependa huyu kijana pia aje atueleze siku zinazotajwa ndani ya Biblia ni siku za kawaida ambazo tunaziona. Kwanza kabisa atuambie ikiwa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi hapo mwanzo, kama vile Biblia inavyosema, mwanzo akaumba mbingu na nchi, kisha akaumba vitu vingine ambavyo tutaweza kusoma. Kisha jua limeumbwa katika siku ya nne. Na siku hii ya nne, kumbuka mpenzi mtazamaji, kuna siku ya kwanza tunaambiwa ikawa asubuhi, ikawa jioni. Siku ya pili ikawa asubuhi, ikawa jioni. Ilikuwa ni asubuhi vipi na ilikuwa ni jioni vipi? Hakuna jua, hakuna mwezi. Hapo tunahitaji pia ufafanuzi, na nitakuja kuelezea zaidi kuhusiana na uumbaji kulingana na Biblia. Huo ndio wenye mashakili ama wenye matatizo na mashaka, lakini sio Qur'ani. Kwa hivyo nikirudi kwenye hoja ya msingi, Qur'ani katika sura ya 7 aya 54, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumzia mbingu na ardhi katika siku sita. Lakini katika aya hii ya 9, katika 41:9 anazungumzia kuhusu ardhi peke yake. Lakini sikiliza kilichotokea katika aya hii, anarudia tena, sema hivyo nyinyi mnamkataa aliyeumba ardhi katika siku mbili. Kwa hivyo ardhi kwanza, kama ardhi iliumbwa kwa siku mbili, nini kilifanyika baada ya hapo? Tuendelee. Na mnamfanyia washirika, huyu ndiye Mola wenu, ndiye Mola mlezi wa walimwengu wote. Qur'an inaendelea kusema hivi, na akaweka sasa, inaendelea sasa, baada ya kuumbwa siku mbili ardhi, Mwenyezi Mungu anaendelea kuelezea nini kilichoendelea na kiunganishi, na akaweka wajaala fiha, wajaala fiha. Mwenyezi Mungu ametumia neno wajaala fiha. Kwa hivyo ni kiendelezi ama ni muendelezo baada ya kuumbwa ardhi. Nini kiliendelea baada ya hapo? Tunaambiwa hivi, na akaweka humo milima juu yake, na akabarikia humo, na akakadiria humo chakula chake katika siku nne. Kwa hivyo sasa hii ardhi imeumbwa na imekadiriwa vitu vyake vyote ikakamilika katika siku nne. Kwa hivyo zile mbili na pamoja na kuongezewa haya mambo ya kubarikiwa, kuwekwa milima na vinginevyo, chakula chake na kila kitu chake katika ardhi, Mwenyezi Mungu anasema vyote vikakamilika katika siku nne. Kwa hivyo tuendelee kusikiliza maandiko yanasemaje. Kisha akazielekea mbingu na zilikuwa moshi, kama vile tunavyoambiwa katika Biblia, ilikuwa haina, nchi ilikuwa ukiwa, nchi ilikuwa ukiwa. Tutakuja kusoma. Ilikuwa moshi. Akaziambia hizo ardhi, njooni kwa khiari au kwa nguvu. Vyote viwili vikasema, tumekuja nasi ni watiifu. Haya, tunaendelea. Inasema hivi 12 sasa. Basi akazifanya mbingu saba kwa siku mbili. Akazifanya mbingu saba kwa siku mbili. Kumbuka kule tumeona ardhi kwa siku mbili na ikakadiriwa kila kitu chake, milima ikawekwa mito kama hii ambayo unaiona, miti, chakula chake na kila kitu, mpaka ikakamilika katika siku nne. Kwa hivyo kuumbwa kwake ni siku mbili, kukadiriwa na kukamilishwa kwa kila kitu chake, chakula chake, baraka zake na kila kitu ambacho tumeweza kuona ni kwa siku zote nne. Kwa hivyo inabaki siku mbili ambazo anasema katika aya 12, basi akazifanya mbingu saba kwa siku mbili Na akazipangia kila mbingu mambo yake. Mbingu si moja vile kaka yetu pale ama kila mmoja ambaye huenda sio Muislamu anavyofikiria. Mbingu ziko nyingi, hata Biblia inasema mbingu za mbingu za mbingu. Mbingu si moja. Kwa hivyo tunaambiwa mbingu saba zikaumbwa katika siku mbili, na akazipangia kila mbingu mambo yake. Kumbuka katika science kuna mambo ama kuna kitu kinaitwa galaxies. Galaxies, usimwekee Mwenyezi Mungu limitation ama kumpimia. Yeye anajua ameumba nini na nini. Kuna vitu hatujaona kwa macho yetu, na mpaka leo ametupatia elimu na anazidisha elimu. Tunaendelea kudiscover vitu. Wanasayansi kila siku wanaendelea kudiscover ama kufumbua mambo mageni. Wanasema tumegundua kuna sayari ambayo inawezekana kuwa na uhai, iko katika sehemu fulani, umbali kiasi fulani kutoka kwa jua, umbali wa kiasi fulani kutoka katika ardhi hii yetu. Wanaendelea kugundua kumbe ardhi yetu sio hii peke yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameumba ardhi saba na ameumba mbingu saba. Kwa hivyo tukichukulia mbingu na ardhi kama galaxy moja ambayo iko na jua, mwezi na nyota, basi anaposema ardhi saba na mbingu saba, jua kuna galaxies nyingi na huwezi kumwekea Mwenyezi Mungu kipimo, anaumba apendavyo. Kwa hivyo inawezekana pia kuna galaxies zingine, ikiwa na maana kuna jua lingine, kuna mwezi mwingine, kuna ardhi zingine huko katika galaxies, nazo zimejisimamia kama vile sisi tuko katika hii galaxy. Universe ni kubwa. Kwa hivyo naomba tuweze kurudi katika vitabu tusome. Nikimalizia, inaendelea kusema hivi: na tukaipamba mbingu na ya chini kwa mataa na kwa ulinzi. Hichi ndicho kipimo cha Mwenyezi Mungu mwenye kujua. Kwa hivyo mbingu ikapamba kwa mataa, nyota, jua, mwezi katika siku mbili. Imeumbwa na kupambwa kwa siku mbili. Ardhi imeumbwa kwa siku mbili na ikapambwa kwa siku mbili, zikawa ni siku nne. Nne ukiongeza mbili inakuwa ni sita. Kwa hivyo nafikiri hapo ambaye alikuwa hajaelewa tumeweza kuelewana vizuri inshallah.